Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama leo katika darsa za mwendelezo wa kutumia majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefika ama tutaligusa, tutaliongelea kwa uchache sana, sababu darsa zetu zinakuwa ni fupi kwa mazingira. Kwanza, uwezo wa kuzipandisha mada kwa urefu kidogo unakuwa ni mdogo kutokana na mazingira ya vifaa vya kurekodia pamoja na gharama ya kupandisha zile megabyte zinapokuwa nyingi. Kwa hiyo tunalazimika kwenda kidogo kidogo ili tupate kwa uchache. Kwa hiyo tunaridhika na kile tunachokipata kwa sababu ni darsa. Basi chochote tunachokipata na kukifanyia kazi, Mwenyezi Mungu ataleta kheri zake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jina la Mwenyezi Mungu Al-Malik ni jina la nne katika majina 99 yaliyopo ama yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik. Al-Maliku tunaambiwa hivi, man talahu mi'at wa ihda wa ishirina marrat, mwenye kutaja jina hili Al-Maliku mara 121, aghnahu Allah, Mwenyezi Mungu atamtajirisha, min fadlihi, kutokana na fadhila zake Mwenyezi Mungu, bima yaftahillahu ilaihi, kutokana na kile ambacho Mwenyezi Mungu atamfungulia mtu huyo. Lakini mtu huyo utajiri atapata. Kwa nini? Inna ahda Allah, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ndiyo ahadi ya kweli. Mwenyezi Mungu haahidi kitu cha uongo, lakini sharti utumie wakati gani? Jina hili linatakiwa litumike baada ya salati subhi. Baada ya salati subhi ukilitaja jina hili Al-Maliku, basi Mwenyezi Mungu atakupa unachokihitajia katika mali. Mwenyezi Mungu atakutajirisha kwa kulitaja jina lake Al-Maliku. Wabillahi tawfiki. Salamu alaikum.